Wachuuzi katika soko la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wanakadiria hasara kubwa baada ya walaghai waliojifanya kwamba ni maafisa watakaotoa mikopo kwa wanabiashara wadogo wadogo nchini chini ya hazina ya Hustler Fund kuwalaghai wengi na kuwapora fedha zao, huku waliolaghaiwa ndani ya mtego huo wakidai kuporwa kima cha takriban shilingi 300,000. Kadhalika imebainika kwamba kando na soko la Kikuyu, maeneo mengine ambapo watu wamehangaishwa na walaghai ni soko la Uthiru, Kangemi, Kinoo na soko la Wangige katika eneo bunge la Kabete. Tayari uchunguzi umeanzishwa huku wachuuzi wakiomba serikali kuwa macho na kuwalinda wananchi walio hatarini ya kupoteza fedha zao mikononi mwa walaghai wanaotaka kujinufaisha na ahadi ya Rais William Ruto ya kutoa mikopo ya riba ya chini kwa watu wa chini chini ya mpango wa Hustlers Fund.
Na kwa kweli kama ulikuwa unapata, kama umequalify, kulikuwa na form walikuwa nazo, unajaza zile form ndio unaweza ku qualify your loan.
Akaniambia wanapeana loan na ile loan yao interest ni 3.5% na wanapeana kulingana na statement ya M-Pesa, na waliweza kunifungulia hub yangu ya M-Pesa na wakaona nimequalify 295.8, na wakaniambia wanaweza nipatia 70,000 na hiyo pesa nitapata siku ya Monday muda wa saa 3 ya usiku. Hii soko yetu ni kubwa, iko na idadi ya watu, na kulingana na ile pesa ambayo mimi nasikia malalamishi kwa watu ni 300,000.
Nilikuwa nalipwa na coach. Sasa nikaona immediately nikaona nime withdraw 80,800, nikaona nika withdraw. Sasa nikukaa nikaona nimetumia mtu 15,900. Kukaa nikaona wamefulisha. Kukaa nikaona wamejitumia hiyo 270. Sasa nikashindwa nani nimetumia pesa na mimi sija withdraw, sijafanya nini.
Nikawauliza pesa bila guarantor, bila saving, inakuwaje hii pesa? Wakaniambia ni bottom up ile ya Ruto. Kwa hivyo tunaanza na bottom up, na Ruto amesema Safaricom ipeane pesa kwa mwananchi. Kwa hivyo sisi tukisikia ni president wetu ametumana, tulifurahia, tukafikiri anajua shida zetu. Sasa kusikia sio Ruto, tukashangaa na tukaambiwa hakuna kitu kama hivyo.